بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى يكم تكا زيادة السلام صلاة والسلام Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunakuja katika babu majaa anna alghuluwu fi alquburi salihin, kwamba kuchupa mipaka katika makaburi ya watu wema, yusayiruha authanan, wanaifanya kuwa ni masanamu ambayo tubadu min dunillahi, yanaabudiwa kinyume cha Allah. Rawa Malik fil Muwatta'i, amepokea Imam Malik katika kitabu chake cha Muwatta'i, ameandika hapo anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, Allah usijalie kabri langu kuwa ni sanamu linaabudiwa. Anasema ishtadda ghadhabu llahi ala qaumin, zimekuwa kubwa kabisa, zimekuwa kubwa ghadhabu za Allah, zimeshtadi, zimekuwa kali ghadhabu za Allah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, juu ya watu ambao wamefanya makaburi ya mitume yao kwa misikiti, yamefanya katika makaburi ya mitume yao ndio sehemu za kwenda kuabudu, wamefanya hivyo. Kwa hiyo ghadhabu za Allah zimekuwa kubwa kabisa na kali kwa watu kama hao wanaofanya hivyo. Kwa Mtume swalla sallam yeye amemwomba Allah asijalie kaburi lake kuwa ni wathanan yu'badu, ya kuwa ni sanamu linaabudiwa. Kwani adhabu za Allah zimekuwa kali kwa watu ambao wamefanya makaburi ya mitume yao kwa misikiti, yani sehemu za kufanya ibada, wamefanya hivyo. Wala Ibn Jarir, na hii hadithi ipo kwa Ibn Jariri bisanadihi, kwa isnadi yake, an Sufyan, kutoka kwa Sufyan, an Mansur, na ikaichukua kutoka kwa Mansur, an Mujahid, kutoka kwa Mujahid, anasema katika aya ya Allah aliposema afaraitumul lata wal uzza, nipeni habari kuhusu Lata wal Uzza. Qal, amesema Sura An-Najm, kana yaluttu lahum sawiq, alikuwa anawatengenezea wao hii sawiqi. Sawiqi inatengenezwa kutokana na unga wa shairi au ngano au pengine, na nyingine inachanganya na asali, na nyingine inachanganya na samli, kama uji maana yake fulani hivi. Na wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana chakula hiki. Famata, basi akafa huyu mtu alikuwa akiwatengenezea hii, huyu Lata huyu. Faakafu ala qabrihi, basi wakawa wanasimama katika kaburi lake, wakatengeneza sanamu wakaliweka pale, wakawa wanakwenda kuliangalia ile sanamu, mwisho likaabudiwa, wakalifanya kitu cha kuabudiwa, wakakaa pale kwa sababu ya ibada kwenye kaburi lake pale, na walichonga sanamu lake, si picha yake wakaiweka kama wanasema wenyewe ni kumbukumbu. Mwisho ikaja ikaabudiwa baada ya kusahau ilmu, kama tulivyosoma nyuma kule, ilmu ilivyosahauliwa, watu walikuja baadaye wakaabudu, na shetani ndo akawapelekea wahai huo. Wakadha qala Abu Jauza, amesema Abu Jauza an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kana yaluttu sawiq lilhaji, alikuwa anawatengenezea huu sawiqi kwa mahujaji chakula hichi kama uji anatengeneza kwa sababu ya mahujaji. Wa Ibn Abbas, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zairati alqubur, amewalaani Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wenye kutembelea makaburi, almuttakhidhina alaiha masajid, wenye kufanya kwenye makaburi hayo misikiti, wasuraji, na kuwashawasha taa mishumaa wanawasha pale, wote wamewalaani hao. Hadithi hii rawahu ahli sunan, wameisimulia ahli sunan katika vitabu vyao kama Sunan Ibn Nasai, Ibn Majah katika sunan zao. Kwa hiyo masala ya kufanya kabri kulifanya kama ndio sehemu ya ibada ni jambo ambalo kubwa la kulaaniwa na wanawake. Mtume anasema zairatu, manake wanawake wenye kutembelea makaburi ya mawalani, walmutakhidhina alaiha masajid wasuraju, wenye kufanya katika makaburi hayo sehemu za misikiti, yani sehemu za kufanya ibada, wasuraji, na kuwashawasha taa, wanawasha taa wengine makafiri wanawasha mishumaa sasa hivi katika makaburi ya watu wao wenyewe.
Anasema fihi masail, ndani yake kuna masail mengi. La kwanza, alula tafsiru al-awthani, tafsiri ya authani. Authani maana yake ni sanamu linaloabudiwa. Athania tafsiru al-ibada, tumepata tafsiri ya ibada vile vile. Athalitha, la tatu tulijifunza annahu sallallahu alaihi wasallam lam yasta'idh illa mimma yukhafu wuqu'uhu, hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujikinga isipokuwa katika mambo ambayo yanaogopewa kutokezea mambo hayo, ndio alikuwa anajikinga. Kama kufanya kaburi lake kwa ni wasana ni ubadu, alikuwa anajikinga hivyo, alijua watu wanaweza kufanya hivyo, na mpaka leo watu wakienda kule kwa kaburi lake wanataka kufanya mambo hayo, wanazuiwa na maaskari tu walikuwa wapo kule. Arabia, jambo la nne, qarnuhu bihadhihi ittikhadhi alqubur alanbiyai masajid, kuambatanisha kwake kwamba wathani ni kufanya mikaburi ya mitume ya manabii wao kwa ni misikiti, ni sasa ni kuwafanya masanamu ya kuabudiwa wakawa naabudu. Alkhamisa, jambo la tano, dhikru shiddati alghadhabi min Allahi, tumeona kutaja kuzidi ghadhabu za Allah kutoka kwa, yani ghadhabu kutoka kwa Allah, kwa ghadhibikia watu wanaofanya makaburi kwa misikiti, mitume yao na wale watu wema wao kufanya ndio misikiti sehemu za kufanya ibada manake. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, wahia min ahamiha, nalo ndilo umuhimu zaidi katika mambo yayo, nayo ni maarifatu sifati ibadati lati allati hiya min akbar al-awthani, yani tumepata kujua sifa za ibada za ibadatu Lat, kuabudiwa kwa huyu Lat, nayo anasema min akbaril awthani, ni katika masanamu makubwa kabisa alikuwa anaabudiwa ni huyu Lata na Uza thalatha, kama walivyotaja kwenye Qur'ani Sura Najmi, waraitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na Uza na Manata walikuwa wanaabudiwa. Asabia, jambo la saba tulijifunza maarifatu annahu qabrun rajulun salih, tumepata kujua vile vile kwamba haya ni makaburi ya watu wema waliyafanya ibada, walifanya masanamu wakaabudia, wakafanya kwamba ni masanamu. Athamina, jambo la nane tulijifunza annahu ismu sahibi alqabri, hii ni jina la yule mwenye kaburi huyo Lata. Wa dhikru maana tasmiyatu, na kutaja maana ya kuitwa ile Lata, kana ya lutu sawiq lilhujaji, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas na Ibn al-Jawzi. Atasia, jambo la tisa, la'nuhu zawarati alquburi, tumepata kuona kulaani kwake Mtume saa sallam kuwalaani wanawake wanaotembelea makaburi, wanakwenda kuzuru makaburi. Alashira, jambo la kumi, la'nuhu min israjiha man asrajaha, vile vile kulaani kwake Mtume saa sallam kwa wale wanaokwenda pale kuwasha taa katika makaburi, wote amewalaani hao. Ni vitendo ambavyo visivyofaa ambavyo vinafanya na baadhi ya Waislamu, lakini mambo ambayo hayafai, na hadithi za Mtume ziko wazi katika hilo, lakini watu wanajifanya hawaoni wala hawakubali. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa. Tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, majaa fi himayati almustafa sallallahu alaihi wasallam janib at-tauhid wa saddihi kulli tariqi yusilu ila shirki. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.